Nikiulizaga swali la kuoa huwa na jikutaga na disappoint sana mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano.
Lakini uko kwenye mahusiano
Yeah, nipo kwenye mahusiano.
kwa muda gani sasa hivi?
Haya ni mahusiano ambayo yamedumu kwa muda mrefu kuliko mahusiano yote ambayo nishaikuwa nayo.
Oh.
Sure.
Muda gani?
Miaka 5.
Ah, see. Hongera sana. Ni huyu?
Yeah, sure.
Alikuwa ni mwanamke special sana.
No, ni nadhani ni mwanamke ambaye ananijua. Akajua mimi ni mtu wa design gani, alafu ni mshikaji wangu. Yaani ukiacha kwamba tuna mahusiano, ni mshikaji wangu. Mimi na yeye tunazungumza. Ndio maana mpaka leo tuko pamoja. Yeah.
Kwake special ndo hicho. Yeye ana special gani kwa kuweza kukaa muda wote huo tofauti na yaliyopita? Kwa sababu wengine tunajua ulizaa nao na nini na nini. Mafaili kidogo yapo.
Unajua kuna mwanamke na msichana. Kuna mtu mwenye jinsia ya kike anaweza kawa na muonekano wa mwanamke lakini ni msichana. Alafu kuna msichana ambaye ni mwanamke. Kwa hivi vitu viwili vipo kwa wanawake. Always mwanamke anakuwaga ni mtu sahihi. Umeelewa? So mimi nina mwanamke, yeye ni mwanamke. Ndio maana tumeweza ku miaka 5 kwa pamoja.
Tunaweza tukamjua leo. Tupate exclusive ni nani huyu ambaye ameweza kumteka huyu jamaa huyu kwa miaka 5. Sio rahisi ndugu yangu.
Sijui kama kuna haja ya kumjua. Kwa wanaomjua endelee kumjua.
Wewe ni celebrity, wewe ni celebrity, tunafuatia sana maisha yako. Mimi ni
Unajua masuala ya mahusiano niliamua kuweka chini ya carpet.
yeah.
Umeelewa? Ndio maana huoni nikiposti, nikizungumzia sana, lakini siku nikicharuka nikasema nataka taona.
Ashampeleka mjini. Yeye ni mtazamo wake ukoje kwenye issue kuzifanya ziwe undercover?
Ni fresh. Hana shida naye.
Anapenda hivi.
Yeah.
She is happy.
Mimi niliona hivyo. Naye akasema hamna shida. Maybe ndio maana hata tupo mpaka leo.
Yeah, mitandao mibaya sana yani.
Yeah.
Mitandao ni mibaya sana.
Sure. Sure kabisa.
Yeah, mitandao una experience na hilo.
Yeah, kabisa. Yashanikuta mengi sana.
Watu wamemdim sana. Yeah. So far mko vizuri na lolote linaweza katokea likawashangaza watu kuhusiana na issue za ndoa, engagement.
Huwezi jua.
Ndugu yangu kakamatika sasa.
No, ni kuamua tu kutulia. Umeelewa? Kuna vitu ukiamua kuweka chini ya carpet, unaweka chini ya carpet. Vingine acha vipepee.
Focus, yeah, sure.
Yeah.
Na focus kidogo. Ndio jambo moja. Okay, as long as unasema una furaha na uko hivyo. So watoto wako pia wanatembeleaga nyumbani ukamkuta?
Yeah, wanamfahamu. Wanamjua. Sasa miaka 5 bobu wasimjue.
Wanamuita auntie ama?
Wanamuita auntie.
Okay. So tutoke huko, ingawa umesema hautaki utueleze, lakini kuna mengi yalikuwa yanahusishwa na dada mmoja hivi. Sijui ninaruhusiwa kumtaja?
Inawezekana ni yeye.
Ni nini?
Inawezekana. Yeah, unajua kila mtu anaweza akazungumza la kwake, akisema ni huyu, akisema kufuatana na wanavyoona.
Ni mtazamo wao.
Yeah, so sio mbaya.
Lakini watajua wenyewe wanaofanya.
Yeah.
Lakini siku kwa siku utatuelezea.
Yeah. Mimi sinaga kweli, siku nikiamka sawa leo nitaambia ni hivi. Niko hivyo.
Utatuchana. Okay. Hakuna ex wako wote anakusumbua?
Mi kwanza mimi ex zangu ni washikaji zangu. Niko tofauti sana na watu wengine. Mimi sijai kuachana na mwanamke akawa adui yangu hata siku moja. Ndio maana ex wangu yote siku moja nikimtaka nitampata. Kama umeoa ex wangu kazi unayo. Mimi hakuna ex wangu ambaye ni adui yangu kabisa. So hata mwanamke ambaye niko naye nadhani anajua.
Yeye anakichukuliaje sasa? Maana unajua mwingine ukiona
Sometimes hapendi, lakini mi niko hivyo. Hata yeye mwenyewe siku tukija tukiachana hawezi kuwa adui yangu. So mimi na yeye ni washikaji. Mimi niko hivi. Mimi mahusiano yangu yoyote yale, kwanza mwanamke wangu lazima awe mshikaji wangu, awe rafiki yangu. Tuzungumze, tutaniane, tuwe free. Mimi niko hivyo. Na ndio maana hakuna ex wangu ambaye mimi na yeye ni maadui. Yoyote unayemjua. Hata ikitokea kipindi kile labda tunachoachana, sijui tutanuniana, tutafanya nini, lakini kuna wakati yataisha. Tutawasiliana kama kawaida. Kuna cha kusaidiana, tutasaidiana. Mimi niko hivyo. So hao my ex da.
wako ngapi?
My ex.
Wangapi? 6, 10.
Hiyo tuachane nayo.
Yaani tuachane nao, lakini wa kutosha, wa kutosha.
Yani kwenye swala la my ex, wewe waache tu my ex zangu, Mungu aendelee kuwabariki.
Na ex ambayo ametengeneza historia kwenye maisha yako ni upi?
Ex. How yani?
Kwa namna moja kuna mtu ambaye ametoka kwenye maisha yako lakini aliacha alama kitu fulani. Tukiachana na watoto, lakini lifestyle kuna namna fulani.
Alama kubwa za maex zangu wengi ni watoto, ni wale ambao nimezaa nao. Hizo ndio alama kubwa. Wengine huwa tuna enjoy na mahusiano yetu, kufika mwisho kila mtu anaendelea na yake, hasira zikiisha tunaendelea kuwasiliana. Siku tukikumbukana tunakumbukana, kukumbukana kwenye mawasiliano.
Kabisa. Kwa hiyo unapasha viporo ndugu yangu. Nay, so.